Leo nataka niwape fact moja ambayo itakuja kuwasaidia sana. Kijana ambaye unataka kuoa au wewe binti ambaye unataka kuolewa. Iko hivi. Kuna kitu kimoja ambacho inabidi ukielewe. Kuna mama mmoja Kisabota huko nampendaga sana. Yule mama sio anaitwa ticha nani? Akawa anauliza anasema kwamba hivi vijana wangu, hivi kati ya mimi na huyu binti nani anajua kupika ugali vizuri zaidi? Watu wakasema ni wewe. So akageuza hicho Kiswahili kwa maana ya kwamba kama kijana anatembea na mama mtu mzima, lazima utaloea kwake kwa sababu yule mama ni fundi, yani ni matata, yani kitandani. Sasa unapotaka kuoa ama kuolewa, cha kwanza inabidi muulize huyo unayetaka umuoa, kabla ya kwangu mimi, ushakuwa na wanaume wangapi ama wanawake wangapi? Akikwambia mimi wewe ndo wa pili ama wewe ndo wa tatu, sikushauri umuoe huyo mtu, achana naye, achana naye kabisa, usioe ama usiolewe na wewe. Unajua hawa watu ambao wamekuja ni wageni kwenye masuala ya mahusiano, ndo kwanza unamchukua unakuwa naye kwenye mahusiano, alafu wewe kama mtu wake wa pili ama watatu, kwa bado ana ushamba kwenye mahusiano. Yaani inabidi unielewe, bado ana ushamba kwenye mahusiano. So kuwa na mtu ambaye mzoefu, ameshaachwa, ameshatendwa, ashajua mapenzi ni nini, ameshafanya takataka zote, ikiwezekana mpaka kufumaniwa au kupelekwa jela, huyo ndo kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa sababu naomba nikupe mfano mmoja. Ukienda kutafuta kazi, wewe wanakwambia wanataka mtu mwenye uzoefu wa miaka 5 ama 10, kwa sababu pale sio chuo cha kufundisha aina ya kazi ambayo unaenda kuifanya. Pale ni kazini moja kwa moja. So ukiwa na mtu kwenye mahusiano, ile sio chuo ama sio darasa lile. Yaani wewe unavomuoa mtu ama unampropose kwa ajili ya kutaka kumuoa, kuingia kwenye ndoa, ni kwa maana ya kwamba ni maisha ya moja kwa moja, na si kwanza kufundishana kwamba oh, sijui ukitaka kunipenda niambie hivi, sijui nikifanya. No. Unakuja kwenu, kutokuja kwa mwanaume kwa mwanamke, tayari unajua kupika, unajua kufua, unajua kufanya kila kitu, unajua kumhendo mume, unajua kumhendo mke, unajua jinsi gani, style gani, ukaeje, ufanyaje, kila kitu. Sio eti oh jioni sijui una no, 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 no. Kwa hiyo sasa unataka kuoa, angalia mwanamke ambaye tayari ameshakuwa kwenye mahusiano hata zaidi ya 20 ama 50, ambaye ameshakuwa enough, yuko matured, yuko vizuri, sawa? Hata kitandani afundishwe sijui oka style fulani, sijui ishi hivi, no. Sawa? Na ndio maana kuna watu wengine wanaenda kutafuta makahaba ambao tayari najua huyo amekubuhu. Kwa hata nikimweka ndani. Kwanza unajua namba moja, si tu kwenye ushamba. Namba moja, anakuwa yuko mtundu kwenye masuala ya mahusiano ndani chumbani, kwa sababu mahusiano sio kuvalishana pete, ni ndani chumbani. Namba mbili, anakuwa anajua jinsi gani ya kuhandle. Yaani sio kwamba uko naye kwenye mahusiano, anakwambia mimi we ni bwana wangu wa pili, wa kwanza nilifanya naye, wa pili sikufanya naye, ama wa kwanza nilifanya naye, ama wa kwanza alinipropose sijaifanya mapenzi. Bro, utaumia. Brother, nakwambia utaumia. Yaani mtu bora akwambie bwana, wewe kwangu kwenye mahusiano ni bwana wangu wa 10. Na mimi nishawahi kufumaniwa na mume wa mtu. So, swali ni moja tu. Nataka nikuoe, utatulia ama bado unarukaruka njia? Sasa bwana, mimi mwenzako nilishaacha mambo haya muda sana. Yaani natafuta mume tu ama natafuta mke tu wa kutulia naye. Bana, hii ni fact na naomba uipokee. Hii ni fact. Hii ni fact. Kwa sababu gani? Ukimchukua binti tu mdogo mdogo hivi, ama binti ndio mdogo mdogo, lakini ni mtu ambaye yani hayupo, hajaenda sehemu nyingi, hajapita pita, yani hajapita pita. Itakusumbua sana yani. Sana. Kwa sababu atatamani kesho kumuonja kijana fulani mwenye udevu, mwenye uchebe. Atamani kesho kumuonja kijana fulani mwenye six pack. Sasa ukimchukua mwanamke ambaye tayari kiujumla wake ameshaonja onja sehemu tofauti tofauti, brother anakuambia hautojutia. Na ushauri wangu, niko hapa Masaki nyuma ya samaki samaki, utakuja kuniambia. Bwana, fact kwa leo naona imeishia hapo. Ngoja nifikirie nyingine afu nitakwambia. Sawa.